Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo. Natumai umzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikufahamishe yale ambayo yanaendelea haswa katika sekta ya siasa, na kabla ya kutamatisha hii kanda tutakuwa tunachanganua moja kwa moja kwa kina ili kuelewa siasa zinaenda kivipi katika taifa letu la Kenya. Lakini ningependa kuuliza swali kabla nizame kwa undani. Kulingana na mtazamo wako, nani atashinda kiti cha urais katika uchaguzi ujao mwaka 2027 kati ya Rais William Ruto na mrengo wa upinzani? Ni upande upi utashinda kiti cha urais katika uchaguzi ujao mwaka 2027 kati ya serikali iliyopo mamlakani na mrengo wa upinzani? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Karibu ili tusonge mbele pamoja. Sasa siku ya Jumapili, Rais William Ruto alikuwa katika kaunti ile ya Kakamega. Wakati alipokabidhiwa kipaza sauti, aliweza kutangaza hadharani na kudai kwamba hatapeana mamlaka kwa viongozi ambao hawana ajenda yoyote. Tusikize.
Msipoteze na we cannot hand over to people hawana mpango. Hawa watu wengine hawana mpango, ati mpango yao Ruto must go. Sasa Ruto must go itakusaidia na nini?
Sauti hiyo ni ya Rais William Ruto mwenye aliweza kutangaza hadharani kwamba hatapeana mamlaka kwa viongozi ambao hawana ajenda. Na katika kanda hii nataka tuangazie kwa undani matamshi ya Rais William Ruto yanamaanisha nini na ni kipi ambacho Rigathi Gachagua amemjibu. Lakini kabla nizame kwa undani, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo. Niko na ombi moja kwa unyenyekevu na heshima kubwa, tukabidhi a like. Kuna alama ya kidole hapa chini, bonyeza hiyo alama ya kidole ili kutukabidhi a like katika kanda hii. Na ikiwa wewe ni mgeni, tunakukaribisha, karibu sana katika platform yetu ya Omokenya TV. Ikiwa hauja subscribe, kuna kitufe hapa chini kimeandikwa subscribe. Unapotazama ikiwa umeandikiwa subscribe, hauna nia ya kubonyeza kitufe cha kusubscribe. Ila tu nasema asante kwa kuzidi kutupiga jeki na kutufikisha umbali ambao tumefika sasa hivi. Lakini ikiwa umeandikiwa subscribe, inamaanisha hauja subscribe, bonyeza hicho kitufe cha kusubscribe ili kuwa subscribed, na kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu Omokenya TV, maana utakuwa unapokeza notification kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Asambaza hii kanda kwa 1 2 3 katika mtandao wa WhatsApp baada ya kumaliza kutazama hii kanda. Karibu ili tuzame kwa undani. Matamshi ya Rais William Ruto yanamaanisha nini kisiasa? Number 1, hatapoteza uchaguzi wa mwaka 2027. Vile amezungumza, anaamini kwamba akiwa na kiongozi Raila Odinga kutoka chama cha ODM, mrengo wa upinzani kumshinda ni vigumu. Ndio maana anasema hatapeana mamlaka, kumaanisha yeye anaelewa kushindwa ni ngumu na lazima kutangazwa kuwa mshindi uwe na kura nyingi kuliko yule ambaye anakufuata, na kulingana na katiba ile iliyopitishwa na Wakenya kwamba sharti upate uungwaji mkono wa 50% nyongeza 1 na upate 25% ya uungwaji mkono kutoka kaunti 24 ili kutangazwa na tume ya IEBC. Kumaanisha kulingana na matamshi ya Rais William Ruto hatapoteza kura za mwaka 2027. Lakini tusikize Rigathi Gachagua amemjibu kivipi.
Wacha nikwambie Kasongo, umefanya mzuri kukubali utashindwa, hapo umepata. Nimesikia Kasongo amesema akiwa huko Western Kenya ati ya kwamba akishindwa hata hand over kwa watu ambaye hawana plan. Pahali umeangukia Kasongo, there is no provision of handing over in the Kenya Constitution. What there is is assumption of office. Hatuhitaji wewe kwa rais mpya ambaye atachaguliwa na Wakenya kuchukua ofisi.
Huyo ni Rigathi Gachagua ambaye ameweza kumjibu. Matamshi ya Rais William Ruto yanamaanisha nini? Point number 2, to silence opposition. Anapozungumza hivyo, Ikumbukwe kwamba katika uchaguzi uliopita mwaka 2022 kulikuwa na narrative ambayo ilikuwa inasambazwa hapa na pale ya kusema kwamba deep state ipo, state machinery ipo ya kuhakikisha kwamba nani atatangazwa kwa mshindi. Nakumbuka vizuri aliyekuwa rais wa nne Uhuru Kenyatta akitangaza yeye mwenyewe kwamba yeye ako tayari kuondoka mamlakani, lakini hayuko tayari kupeana mamlaka kwa wale ambao aliowadai kwamba ni wezi wakati huo, na alikuwa anaunga mkono kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga kutangazwa kuwa mshindi. Kumaanisha alikuwa anaamini kwamba Raila Odinga angeshinda katika uchaguzi huo wa mwaka 2022 uliopita. Ndio maana alikuwa anatangaza kwamba hawezi kuachilia mamlaka vile alivyosema. Lakini aliyekuwa naibu wake William Ruto akamshinda Raila Odinga akazama, Uhuru Kenyatta akazama. Najaribu kusema nini? Mambo ya deep state na state machinery hayakuwa na nguvu zozote katika uchaguzi uliopita, na kile what comes under consideration is numbers. Ni kura ngapi ambazo umezipata katika uchaguzi wa kitaifa. Na kwa kusema ukweli halisi wa mambo, Ruto kutangazwa mshindi wakati huo alipitia mengi, ndio tulikuwa na mengi ya kushuhudia tofauti za kisiasa. Na sasa hivi tunaendelea kushuhudia mrengo wa upinzani ukiendelea kujikakamua kuhakikisha kwamba wako united, akiwemo Rigathi Gachagua, Stephen Kalonzo Musyoka, Dr. Fred Matiang'i, George Natembeya, Martha Karua, Justin Muturi na hata chama cha Jubilee ambacho kinaongozwa na Uhuru Kenyatta. Lakini ikiwa mrengo wa upinzani unataka kupata ushindi, sharti wahakikishe ya kwamba wamependekeza mtu mmoja, lakini wakitawanyika ili mmoja aende awanie kiti cha urais na mwingine atoke hivi, Ruto atashinda mapema. Lakini ikiwa wataungana, waweke tofauti zao za kibinafsi za kujitakia mema, waziweke kando, wapendekeze mmoja tu, kutakuwa na mlima wa kupandwa kwa serikali iliyopo kwa sasa. Lakini ikiwa kila mmoja atasema nitaenda hivi, ikiwa hamtanipendekeza niwanie kiti cha urais kupitia mrengo wa upinzani, Ruto atakuwa mshindi mapema asubuhi. Let's wait and see. Ikiwa mrengo wa upinzani utakuwa pamoja, wapendekeze mmoja, na serikali iliyopo mamlakani sasa hivi wakutane kwa debe katika uchaguzi ujao, nani atashinda? Niandikie katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Na sambaza hii kanda kwa moja mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook. If you have not subscribed, I'm requesting you to subscribe to our YouTube channel by hitting the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload the video clip, you'll be notified automatically by YouTube that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content also, have our WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Bye bye for now, ladies and gentlemen. Let's meet in the next video.